Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya sasa unapendekeza kuundwa kwa afisi ya waziri mkuu na manaibu wawili pamoja na kuwepo kwa tume mpya ya kuratibu mipaka ya maeneo bunge nchini pamoja na mapendekezo mengine yanayofanana na yaliyokuwa ndani ya mchakato wa kubadilisha katiba wa BBI. Azimio pia inataka shughuli ya kuratibu mipaka mwezi Machi mwaka ujao kutekelezwa na tume mpya tofauti na IEBC. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To, jopo kazi la uteuzi wa makamishna wapya pamoja na wawakilishi wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC watakuwa wanafika mbele ya kamati hiyo kutoa maoni wiki hii.
Tumkaribishe, tumkaribishe Mheshimiwa Rais.
Takriban mwaka mmoja unusu baada ya mahakama ya upeo kusambaratisha mchakato wa mabadiliko ya katiba maarufu BBI, inaelekea mapendekezo yanayopendekezwa na wanaazimio la Umoja One Kenya pamoja na wenzao wa Kenya Kwanza yanalandana na mapendekezo ya mchakato huo ulioambulia patupu. Kupitia kwa ripoti maalum ya mazungumzo ya maridhiano inayodokeza mapendekezo ya kutatua masuala matano makuu ya mazungumzo, muungano wa Azimio umependekeza kuundwa kwa afisi ya waziri mkuu na manaibu wake wawili, huku wana Kenya Kwanza wakishikilia kuundwa kwa afisi ya mkuu wa mawaziri.
We have many issues that we have convergence on, and a few that we have issues of divergence on.
There's convergence of the need to reconstitute the IEBC, but the how is not been agreed.
Azimio pia imeunga mkono mapendekezo ya hapo awali ya kuundwa kwa afisi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Azimio pia inataka mchakato wa kuratibu mipaka Machi mwakani kufanywa na tume mpya itakayoshughulika na mipaka tu na sio uchaguzi. Azimio inataka IEBC kusalia na jukumu moja tu la kuendesha uchaguzi. Kando na matarajio ya sehemu ya 89 ya katiba ya Kenya, Azimio inataka uratibu wa mipaka kujumuisha si tu maeneo bunge na wadi bali pia kaunti.
I will be dealing with this important matter of interim measures, which are also key, and they are confidence-building measures. And for example, the difficult issue of the high cost of living, we will deal with it as an interim measure.
We have also resolved that after hearing from the stakeholders, so that we benefit from the views and thought processes of other Kenyans, we shall then sit and now begin that difficult work of being able to bring all those views, those from our side and those from our colleagues' side, and benefiting from the knowledge of other Kenyans, putting them together.
Kamati hiyo ya mazungumzo imemwalika afisa mkuu mtendaji wa tume ya uchaguzi na mipaka Marjan Hussein Marjan ili kutoa mapendekezo yake kuhusu masuala ya ibuka ya kamati hiyo.
Among those groups that we'll be inviting this Friday is the Secretariat of the IEBC, the working group on the two-thirds gender rule, the working group as established by the ministry, and the IEBC selection panel, and we shall allocate each of the invited teams a maximum of 20 minutes to be able to give us an exposition of their memoranda.
Kamati hiyo sasa itakutana Alhamisi wiki hii kupanga mikakati ya mawasilisho ya makundi 142 yaliyoleta mapendekezo yao kwa kamati. Dirisha la kuleta maoni zaidi lipo wazi hadi Ijumaa wiki hii. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Viongozi na wafanyakazi katika kaunti ya Kiambu wakiongozwa na Gavana Kimani Wamatangi.